Kuna taarifa ambayo tuliripoti ya bibi mmoja ambaye inadaiwa kwamba kuna gari ambalo alilisababisha lishindwe kuendelea na safari pamoja na baadhi ya pikipiki mbili kutokana na masuala mbalimbali, kwa sababu ile la awali ilielezwa kwamba walikorofishana yeye pamoja na kondakta, na ishu kubwa ilikuwa ni swala la begi. Yeye bibi anataka kupakata begi, lakini kondakta akawa ameliweka kwenye buti. Sasa pikipiki ambazo zilimchukua eneo la tukio mpaka kumpeleka stendi zikazua gumzo sana. Wakasema kwamba wakati wanaziwasha kuna mtafaruko ulitokea, zile pikipiki zikakataa kuwaka. Sasa tumempata mmoja wa waliokuwa na yule bibi ambao pia alibeba mizigo yake na atatueleza mkasa mzima ulivyokuwa. Je, pikipiki zilikataa kuwaka na je, kuna shilingi ngapi ambazo walipatania wakati wa kumchukua yule bibi? Ni kwenye hii exclusive interview kutoka Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas. Mzee, habari ya leo?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Safi kabisa. Mambo vipi?
Mambo shwari kabisa.
Hebu tuambie jana ilikuwaje tukio zima kuanzia ulivyomchukua yule bibi mpaka kumpeleka eneo la stendi pale.
Jana mimi nilikuwa kwenye kituo changu cha bodaboda, ikatokea kwamba basi ambalo lilikuwa linatoka Moshi linaenda Mwanza likafika kwenye eneo langu la bodaboda pale Philips, gari ikawa imesimama ghafla na ikawa imezima kabisa. Akashuka kondakta, akashuka dereva, akashuka na mafundi. Mafundi wakawa wameingia kule chini wakaanza kuangalia ni nini ambayo imesababisha kwamba gari lisiendelee na safari. Baada ya hapo walihangaika, walihangaika, ikashindikana. Na mbele ya hilo basi kulikuwa na askari wa usalama barabarani, ndo wakawaendea hao dereva pamoja na kondakta, wakawauliza vipi, mbona gari imesimama kwa muda mrefu, kuna tatizo gani? Wakawa wanatupiana mpira kondakta na dereva, wakasema hamna tatizo. Baada ya muda wakawarudia tena hawa maaskari wa usalama barabarani, vipi, mbona gari haiendelei na safari? Wakasema kuna hitilafu. Basi wakaendelea kurekebisha kule, ikashindikana. Lakini chanzo ya yote ikaonekana kuna bibi mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa maabiria ambaye walikuwa wanasafiri kwenye hilo basi, akawa ameshuka kwenye hilo basi, na huyo bibi alikuwa na mizigo yake ambaye ilikuwa ni begi pamoja na viroba vingine, alikuwa kama mahindi pamoja na ndizi, na hilo begi kulikuwa na kimkoba pia. Sasa mimi ghafla nikaona kunaanza kuwa na mazungumzo tofauti. Kwanza askari usalama akamfuata huyo bibi kamuuliza, vipi, hawa watu walikukwaza njiani? Bibi akasema ndiyo, walinikwaza. Tatizo nilikuwa na mizigo yangu wakawa wameiweka kwenye buti, lakini mimi sikutaka hiyo mizigo iwekwe kwenye buti, nilitaka nikae nayo. Ndio kitu ambacho walinikwaza hawa watu.
Okay, sasa baada ya kumchukua pale ulivyompeleka mpaka stendi, situation nzima ikawaje?
Tulipofika pale stendi, kwa sababu tayari kulikuwa na mawasiliano kati ya askari waliokuwepo huku kwenye ile eneo la tukio na wale wa kule kwenye checkpoint ya pale stendi, na walipiga simu kule ili sisi tupokelewe na wampokee bibi, wafanye utaratibu wa kumtafutia basi la kuendelea na safari yake ya kwenda Shinyanga Nzega. Sasa tulipofika pale, sisi huku tulishaelewana bei. Mimi kwanza nishalipwa hela yangu, yule mwenzangu alikuwa bado hajalipwa kwa sababu kuna nauli ambayo alirudishiwa pale kwenye basi, ilikosekana chenchi. Sasa huyu mwenzangu alitoa hiyo hela akawapa huyu kondakta, ili hiyo hela nyingine huyu bibi ataenda kumpa kule, na maana tukitafuta chenchi kule. Alipewa jumla 35,000. 2,000 ndio ilikuwa ya huyu bodaboda mwenzangu na 2,000 ilikuwa ni nauli ya bodaboda mwenzangu pia. Sasa kufika pale kwenye kibanda pale cha polisi trafiki, yule mama kwa kweli akaanza kubadilika, akaanza kuongea mambo baada ya kufika pale stendi, manake tayari sisi tulikuwa na maagizo kutoka kwa hawa askari wa usalama barabarani wa huko waliokuwa Philips, wakasema kwamba mtakapo wakuta wale wa pale stendi mtamkabidhi ili wafanye utaratibu wamtafutie basi la kuendelea na safari yake ya kwenda Shinyanga.
Tulipofika pale tukatoa maelezo yetu kwa trafiki pale, huyu mama ndo tuliomleta, kama mshapata taarifa kwamba mnatakiwa mtafutie usafiri. Baada ya muda yule mama akawa ameanza kubadilika, akaanza kuongea vitu ambavyo kwa kweli tulishindwa kuvielewa, na ikafika mahali wale askari usalama barabarani pale stendi wakawa wanamhoji, vipi mama, unaelekea wapi? Akasema naenda Shinyanga. Baada ya muda akaanza kuongea vitu ambavyo hatukuvielewa.
Kama nini?
Yaani kuna vitu ambavyo alikuwa anawasiliana na kama kuna watu fulani ambao anawasiliana nao ambao sisi hatuwaoni. Yaani kama maagizo yote alikuwa anasikiliza kutoka kwa hao watu. Kila alichokuwa na akiulizwa anataka apate maagizo kutoka kwa hiyo mizimu yao ambayo nafikiri wanaelewana nao. Basi kufika mahali sisi tukahitaji kuondoka na tukaanza kudai nauli yetu. Mimi tayari nishalipwa nauli huku, trafiki alitoa shilingi 2000. Alafu yule mwenzangu kuna hela ambaye alitoa huku kwa ajili ya chenchi, ili akifika kule stendi huyu mama ampatie hela yake yote ambaye ilikuwa ni chenchi ambaye alitoa huku pamoja na nauli yake. Ikafika mahali yule mama hatuelewi tena. Na mimi ya kwangu ilifika mahali alinipa, akaja akaniambia lete hiyo hela niliyokupa, akaichukua tena. Kwa kweli pale ndo hali ikawa tofauti, akawa anaongea mambo ambayo hatuyaelewi. Wakatafutwa watu wa kabila yake, wakajaribu kuongea naye ili ikiwezekana labda waelewane na wamuombe ili akae katika hali yake ya kawaida, ili wajaribu kumsaidia apate usafiri wa kuelekea safari yake.
Wakati huo sasa mnamdai kama shilingi ngapi?
Inabidi tu tuondoke, maana hata tukimbembeleza, trafiki wamembembeleza na watu wengine wakambembeleza, wape hawa vijana wa bodaboda hela yao ili waondoke. Alafu anasema wasubiri, wasubiri, wasubiri. Sasa yule mwenzangu naye akasema tusubiri mpaka hiyo hali itakavyotulia. Basi baadaye akaanza kuzunguka zunguka pale stendi, anazunguka anazunguka, anaongea mambo yake ambaye sisi hatuyaelewi.
Sasa mkafikia hatua sasa kutaka kuondoka. Uliwasha pikipiki mara ngapi sasa?
Mimi pikipiki yangu niliwasha kama mara tatu, na kwa sababu sisi hatukuwa na shida yoyote na yeye, sisi tuliondoka tu tukaacha hizo hela. Mwenzangu aliacha 8,000, mimi nikaacha 2,000. Kwa hiyo
Kwa mpaka sasa hivi mpaka sasa kusema kwamba mkionana naye bado mtamdai.
tukiona naye na sijui kama tutaonana naye, ndio tunamdai, manake ni haki yetu. Ni haki yetu.
Shilingi ngapi sasa? Wewe 2000 mwenzako 8,000.
Mwenzangu 8,000.
Kabidi tena wale askari waje watuite bana, mama akasema paka agwe. Ndio tukawa tunamuuliza mama, tukuagaje? Akasema semeni heri ya mganga wote. Umeona, paka askari. Tukabidi tuseme heri ya mganga. Akatabasamu akasema haya. Sasa kulikuwa kuna vijana watoyo pale, waliitwa na wale askari wakasema pelekeni paka pale checkpoint ya polisi stendi, kuna askari yuko pale atamtafutia mama gari. Sana wale vijana walivyomleta hapa katika malipo walihitaji hela nyingi, naona mama nadhani alikuwa anajua kama ni 2000 au 4000, lakini walikuwa sio wanataka 10,000, akawapa ile hela, na wenyewe cha ajabu pikipiki zikaa ziwaki. Umeona, wakambembeleza bembeleza mama akaa kama hana time, anatoa tu dokumenti zake za kuonesha kama ni mganga nini nini. Mwishoni wale jamaa akabidi wamrudishie ile hela.
Kwa hiyo ni magari mangapi jumla yamegoma kupitia yeye?
Yaani gari lililogoma ni ile lomuuzi la kwetu aliosema ambalo limemuuzi.
Na hizo pikipiki.
Na hizo
Kwa mpaka sasa hivi mmekubalianaje sasa kuhusu kuiondoa ile gari pale iendelee na safari?
tulivyomshuta mama na mizigo yake, gari likubali kuwaka.
Sasa hivi iko wapi?
Gari tumeipaki garage kule Kimotco.
Haitafanya kazi tena au?
Itafanya kazi kutokana kuna ndugu yake amekuja Ndo aliokuja hapa baada ya kusema mama akana anasema anataka apewe 50,000 na kondakta muombe radhi.
Akapewa.
Amepewa.
Nasikia ameweka kichwani zikapotea.
Ndio, kwanza kabla ya kupewa alikuwa anasema mpe huyu, akipewa mpe huyu, mpe huyu. Kwa hiyo tumeshindwa hata si wenyewe kuelewa. Umeona?
Sawa.
Na wakati maana nipelekanga godoro yangu na shuka